Leo linahusiana na muundo, fisiolojia na namna ya kudumisha afya ya mfumo wa umeng'enyaji. Maana yake ni anatomy, physiology and hygiene of digestive system. Mfumo wa umeng'enyaji wa chakula umegawanyika katika sehemu mbalimbali, ukianzia na kinywa kwa muundo, tunakuja koo la chakula, tunakuja tumbo, tukitoka tumbo tuna utumbo mwembamba, tuna utumbo mpana. Kuna viungo pia ambao pia huwa vinahusika kama vile ini, mfuko wa nyonga ambao tunaita bile duct, na kuna kongosho ambao tunaweza kusema pancreas. Viungo hivyo vyote vinahusika katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Katika kinywa kuna viungo muhimu sana ambao vinaitwa meno. Meno na ulimi ni viungo ambao ni muhimu sana katika mmeng'enyo wa chakula. Ulimi ukihusika katika kupondaponda chakula, halafu meno yakihusika kukiviringisha chakula na ukisukuma kuingia katika koo linaloingia kwenye koo la chakula ambao tunasema pharynx. Kwenye kinywa kuna vitu vinavyoitwa kuna tezi zinaitwa salivary gland ambazo huwa zinazalisha mate, na mate huwa ni vimeng'enya vinavyotumika kuchanganya chakula na kurahisisha kuweza kuingia tumboni. Na mate yana umuhimu wake tutakapokuwa tunaangalia fisiolojia ya mmeng'enyo. Kwa hiyo kuna matundu madogo madogo chini ya ulimi ambao wanazalisha mate, na nyuma ya mdomo kuna tundu ambao tunaita pharynx. Meno yana sehemu tatu, kuna crown, root na fangs au shingo. Kwa hiyo sehemu ya juu inayoonekana ya jino tunaita crown, ndio inayoonekana juu ya utano. Kuna meno ambayo tunaita, mtu anapozaliwa, mtoto mdogo huwa anazaliwa na meno, akifikisha umri fulani yale meno yanatoka. Meno ambayo ya mtoto anakuwa nayo kabla ya yale kutoka na kuingia meno ambayo tunaita permanent teeth. Kuna meno ambayo huwa tunaita temporary teeth ambayo baadaye huwa yanang'oka kwa mtoto mdogo. Na meno huwa yanang'oka, yanaingia yale meno mengine kati ya miaka 6 hadi miaka 7. Tukiendelea hapo, meno yamegawanyika katika makundi manne. Kuna magego ambayo tunaita molar, kuna premolar ambayo yanaelekeana kama magego, kuna canine, kuna meno yaliyochongoka kama ya mbwa mawili, halafu na mengine hayo ya mbele. Baada ya kuangalia, tunaangalia kiungo kingine kwa kinachohusika kwenye umeng'enyaji wa chakula. Kazi kuu ya meno ni kupondaponda chakula na kushawishi au kuleta utokwaji wa mate. Baada ya hapo, ulimi ndio huwa unahusika ukisukuma kile chakula kuingia kwenye koo la chakula. Koo la chakula linaitwa esophagus. Hii ni kiungo kirefu ambacho kinatoka kwenye tundu linaloingia kwenye koo la hewa ambao ni pharynx hadi kwenye sehemu inayoitwa cardiac. Cardiac ni tundu ambalo linaloingia kwenye utumbo. Kazi kubwa ya koo la chakula ni kusukuma chakula kiingie katika tumbo. Yaona mtu akiwa anakula kila chakula, tonge kubwa linaenda linazuia kwenye mshipa. Kwa hiyo tunaita mtu amenigwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya esophagus ni peristalsis, ambapo peristalsis ni namna ambayo linavyojitanua na kusukuma chakula kuingia kwenye tumbo. Baada ya hapo kuna tumbo. Tumbo ni mojawapo ya kiungo ambacho ni muhimu sana katika umeng'enyaji. Kiko chini upande wa kulia. Ni kiungo ambacho kina umbo la lililojipinda. Mambo kuna utumbo mwembamba. Utumbo mwembamba unaanzia kwenye pylorus, tundu la pylorus kutoka kwenye utumbo unaingia kwenye sehemu, na ukiwa umegawanyika utumbo mwembamba, kuna sehemu ya kwanza ambayo inaungana na utumbo mwembamba, sehemu inayoungana na tumbo inaitwa duodenum. Kwenye sehemu hii hii ndipo tunaona kwamba kuna yale matundu yanayochukua nyonga pamoja na juisi ya pancreas yanaingilia sehemu hiyo. Baada ya hapo kuna utumbo mpana. Baada ya utumbo mwembamba kuna utumbo mpana, na utumbo mpana umegawanyika Katika maeneo kama manne. Kuna utumbo ambao unaanza kwa kupanda tunaita ascending colon. Kuna ule ambao unakatisha katikati ya kifua tunaita transverse colon, na ule unaoshuka unaita descending colon, na mwishoni kule kuna rectum ambao ni sehemu ambao baada ya mmeng'enyo yale mabaki ya mmeng'enyo huwa yanabaki sehemu hiyo tunaita rectum. Yaani katika kutumia njia ya enema huwa tunalenga yale maji yaende kwenye sehemu ya rectum. Baada ya hapo kuna anus ambayo ni sehemu ya mwisho ya utumbo mwembamba ambapo mabaki ya chakula huwa baada ya kumeng'enya huwa yanatoka katika eneo hilo. Baada ya kuangalia hayo, tuangalie kwa ufupi vimeng'enya au tuite digestive juice. Digestive juice maanake ni vitu ambavyo vinasaidia katika kumeng'enya chakula. Zipo digestive juice kama kuna digestive juice kama tano. Kwanza kabla ya kuangalia digestive juices ni zipi, tunaangalia kwanza chakula. Chakula chochote huwa kuna kitu tunaita food element au virutubisho. Virutubisho ndivyo huwa vinahusika katika kujenga mwili. Kuna vimeng'enya au digestive juice ambao huwa vinatumika katika kumeng'enya chakula. Kwanza tuna salivary au kwa jina jingine ni mate. Mate huwa yanatumika kumeng'enya wanga au tunasema starch, na anabadilisha wanga unakuwa katika hali ya sukari. Ndio mtu anaweza akachukua mkate akautafuna, unapoutafuna unabadilika unakuwa na ule utamu kama unakuwa una utamu wa sukari kama sukari ya zabibu. Kwa hiyo tuna vimeng'enya kama vifuatavyo. Salivary ambayo ni mate huwa anazalishwa na tezi za mate za kwenye nani za kwenye kinywa, yanameng'enya starch ya wanga. Chakula cha wanga mmeng'enyo wake huwa unaanzia kinywani. Yaani hata ukiangalia kwenye fisiolojia ya umeng'enyo wa chakula tunaona kwamba ni muhimu kutafuna chakula kwa sababu mmeng'enyo tunaambiwa kwamba mmeng'enyo huwa unaanzia kinywani. Kwa hiyo chakula cha wanga mmeng'enyo wake huwa unaanzia kinywani. Kama tunavyoona kwamba mate huwa yanachanganyikana na chakula. Yanapochanganyikana na chakula, baada ya kuchanganyikana na chakula wanga unakuwa umeanza kumeng'enywa. Kwa anasema kutafuna kwa kina kuna faida kwa meno na tumbo. Hii ni Review and Herald ya Mei 8, 1833. Anasema mmeng'enyo huanzia kinywani. Tafuna chakula chako vizuri kwa kina. Ni kitabu kinaitwa Spalding and Magan Collection kurasa 98 aya ya pili. Kwa hiyo kinywani ni sehemu ambapo kuna saliva ambayo ni mate huwa anameng'enya chakula jamii ya wanga. Anasema ili kuwa na mmeng'enyo wenye afya. Anasema ili tuwe na mmeng'enyo wenye afya, chakula kinapaswa kuliwa polepole. Chakula kinapaswa kiliwe polepole. Wale ambao wanataka kuzuia kutokiweza chakula na wale wanaotambua wajibu wa kuweka nguvu zao zote katika hali ambayo itawasaidia kutoa huduma bora kwa Mungu watafanya vyema kukumbuka hili. Ikiwa muda wako hautoshi, usile haraka chakula chako, lakini kula kidogo na kula polepole. Wale ambao wameshtushwa, wenye wasiwasi au katika haraka kubwa, watafanya vyema kutokula hadi wapate pumziko au nafuu. Nguvu muhimu zilizochochwa tayari haziwezi kutoa juisi ya tumboni, gastric juice. Stahiki kula polepole na uruhusu mate yachangamane na chakula. Hii ni Review and Herald Julai 29, 1884. Kwa hiyo kumbe, jambo la msingi tunapoangalia hapa kwenye sehemu hii kwamba baada ya hapo kuna kitu kinachoitwa juice ya tumboni au gastric juice. Gastric juice huwa inameng'enya zaidi vyakula jamii ya protini na vile vile huwa inasababisha ile kucoagulate au kugandisha maziwa. Kwa hiyo maziwa huwa yanagandishwa ya tumboni. Yanapogandishwa tumboni yanasukuma kuelekea kwenye utumbo mwembamba ambapo umeng'enyaji wake huwa unafanyika kupitia juice inayoitwa intestinal juice. Kwa hiyo tumboni huwa kuna kazi kubwa mbili, maana yake kuna kumeng'enya vyakula jamii ya protini ambayo tunaita albumin au proteinous. Kwa hiyo vyakula vya namna hiyo huwa vinameng'enywa katika tumbo. Na sifa ya umeng'enyaji wa tumboni huwa kuna hali ya Ya tindi, kuna hali ya tindikali, acidity. Mmeng'enyo wake huwa unahitaji juice. Unaona ile hydrochloric acid huwa inauliweka tumbo katika hali ya uchachu unaosababishwa na tindikali. Ndio wakati mwingine ile shida ya kupata kiungulia, shida ya kuchacha huwa inasababishwa na shida katika kipengele hicho. Kuna kitu kinachoitwa nyonga au bile. Bile huwa inazalishwa na mfuko wa nyonga ambao tunaita bile duct, ambao huwa unatunza ile nyonga ambayo inazalishwa kwenye ini, inaenda kutunzwa kule. Hii huwa inameng'enya chakula fats au chakula jamii ya mafuta. Kuna kitu kinaitwa pancreatic juice. Pancreatic juice ni juice ambayo huwa inazalishwa na kongosho au pancreas. Hii pancreatic juice huwa inameng'enya wanga au starch kwa jina lingine, ambayo inakuwa imebakia kwenye mmeng'enyo wa kinywani. Inameng'enya pia chakula cha protini na inameng'enya pia fat. Kwa hiyo pancreatic juice inameng'enya vyakula karibia vile makundi makubwa matatu yanameng'enywa na pancreatic juice au juice ya kongosho. Kuna juice nyingine inaitwa intestinal juice ambayo yenyewe inameng'enya wanga, inameng'enya protini, fati na sukari ya miwa, cane sugar. Cane sugar au sukari inayotokana na miwa ni sukari ambayo tunaita sucrose ambayo ni complex sugar. Complex sugar ukiacha na sukari nyingine rahisi kama grape sugar, honey sugar, fruit sugar, hizo ni sukari ambayo ni rahisi. Ndio tunasema matunda ni chakula rahisi na chakula chepesi, hata kinafaa kwa watoto. Ukiangalia cane sugar ambayo ni sukari inayotokana na miwa, kuna watu wanapendelea juisi ya miwa. Juisi ya miwa ni nzuri, tukumbuke kwamba ina sukari ambayo umeng'enyo wake unafanyika katika utumbo mwembamba au kwa kutumia intestinal juice. Yaani ukiangalia kwenye ulaji, juisi ya miwa haifai kwa watoto wadogo ukilinganisha na juisi nyingine, haifai kwa watoto wadogo. Baada ya kuangalia hapo baada ya kuangalia vimeng'enya kwa namna hiyo, tuangalie kipengele kingine katika somo hili kinachoitwa namna ya kuboresha umeng'enyaji wa chakula. Ili kuboresha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia au tunasema hygiene of digestion system, ile namna ya kutunza mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kuna mambo ya kuzingatia ambayo ni muhimu katika kutunza mmeng'enyo wa chakula. Tumeona kwamba tumbo ni kiungo pekee ambacho tunaita kinatengeneza damu. Tukisoma kwenye kitabu hiki kinaitwa Counsels on Food, on Health, chakula ambayo kitabu kinaitwa Mashauri juu ya Afya, anasema daily abuse the digestive organ cannot do their work well. Poor quality of blood is made and thus through improper eating the whole machinery is crippled. Give the stomach less to do. It will recover if proper care is shown in regard to the quality and the quantity of food eaten. Kwamba jambo la msingi tunaloangalia hapa kwamba tumbo ni kiungo pekee ambacho kinatumika kutengeneza damu. Kwa katika ulaji mambo mawili yazingatiwe, wingi wa chakula na ubora wa chakula. Naona amesema kwamba ukiangalia hapa kila siku tumbo huwa linanyanya, kila siku viungo vya umeng'enyaji vinanyanyaswa na hauwezi kufanya kazi yake vizuri. Damu yenye kiwango duni inatengenezwa, na hivyo kutokana na ulaji usiokuwa sahihi, mfumo wote, mashine yote inakuwa dhaifu. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba mambo mawili ya msingi katika chakula, jambo la kwanza tunaangalia ni ubora au na wingi wa chakula. Ubora wa chakula unatengeneza damu iliyo bora na hivyo kuwa damu ambayo inaweza ikadhibiti magonjwa yoyote. Wingi wa chakula unatengeneza damu iliyo nyingi. Kwa hiyo ni heri ule chakula ambacho ni kingi, usipende kula chakula kidogo. Ndio kwenye mashauri, kwenye kitabu cha Afya na Raha anasema mtu ale chakula ashibe. Jambo la kwanza, ili kuimarisha afya ya mfumo wa viungo vya umeng'enyaji, mtu anapaswa ale chakula chenye kiwango bora na kiwango kingi vya kutosha. Asile chakula kidogo na asile chakula chenye chakula duni. Chakula duni kama Chakula kilichokobolewa, mahindi yaliyokobolewa, ngano iliyokobolewa. Kuna vyakula jamii ya inazotokana na wanyama sio vyakula bora kwa sababu ya kuwa na wana vimelea wanaoleta magonjwa. Kwa hiyo kukataliwa kwa vyakula vya wanyama ni kwa sababu ya kuchukua wadudu ambao wanaambukizwa kwa binadamu kwa wepesi. Kwa hiyo jambo la kwanza nasema makosa ya kawaida katika lishe, common error in diet. Anasema kutokuwa na kiasi kunaonekana katika wingi na vile vile katika ubora wa chakula kinacholiwa. Kosa ambalo ni kubwa linafanyika jingine, ukiacha jambo la kwanza wingi na ubora wa chakula, jambo la pili ni kula kupita kiasi. Anasema Mungu amenielekeza kwamba kama sheria tunaweka chakula kingi tumboni, kula kupita kiasi. Wengi wanajifanya wenyewe kutokufaa kwa kula kupita kiasi. Kula kupita kiasi inadhuru mmeng'enyo wa chakula, na hivyo ugonjwa huwa ni matokeo. Mungu hajaleta adhabu hii kwao, wamejiletea wao wenyewe, na Mungu anapenda tutambue maumivu ni matokeo ya uasi. Ni ukurasa wa 576 Counsel on Health. Kwa hiyo Mungu ametuonyesha namna jinsi tunavyojiletea sisi wenyewe magonjwa. Kipengele kingine ambacho kipo hapa ni kunywa maji baridi kipindi unakula au kutumia chakula chenye jamii ya maji maji. Ni kipengele cha tatu. Wengi hufanya kosa, ni Health Relief ukurasa wa 163 aya ya 3 anasema wengi hufanya kosa kunywa maji baridi pamoja na chakula. Unapokula hakikisha haunywi maji baridi wakati ule ule. Kunywa pamoja na chakula, maji hukata mtiririko wa tezi ya mate. Maji baridi huathiri zaidi tumbo. Kwa hiyo unapokula usinywe maji baridi. Unapokula chakula chochote usitumie kinywaji cha kunywa maji baridi au kinywaji kingine baridi. Yaani ukiwa unakula ni heri utumie vinywaji vyenye joto au vinywaji vya moto. Kuna sehemu Ellen White alikuwa anakula mkate na maji ya moto. Maji ya baridi yana athari ukiyatumia pamoja na chakula, naenda kukata yale mtiririko wa tezi za mate, yanaenda kuhakikisha hata mmeng'enyo wa tumboni, hivyo kukata mmeng'enyo wote. Kunywa uji mwingi ni kosa. Chakula kikavu ambacho huhitaji kutafunwa chafaa. Kitu kingine, jitahidi ili kuboresha mfumo wa umeng'enyaji, tumia chakula ambacho huwa kinahitaji kutafunwa kama mkate, vyakula maandalizi ya vyakula jamii ya mizizi kama mihogo, viazi ambao huwa vinahitaji kutafunwa. Tengeneza chakula chako, kitengeneze katika hali ya kutafunwa. Usipendelee kutumia chakula kilichopo kwenye hali ya ujiuji au hali ya maji maji. Ndio wanasema kunywa uji mwingi ni kosa. Hii inatoka kwenye Counsel on Diet and Food, ukurasa 318 aya ya 3. Kutafuna huwa kunaimarisha afya ya meno, kunaimarisha pia afya ya tumbo. Kwa hiyo chakula kama uji, kama maandalizi mengine ya nafaka kama supu za nafaka sio nzuri. Asema lakini chakula laini au cha majimaji sio vizuri ukilinganisha na chakula kikavu ambacho huhitaji kutafunwa. Ni Ministry of Healing ukurasa 301. Kwa hiyo chakula cha laini au cha majimaji sio vizuri, yani hakileti afya kwenye mfumo wa umeng'enyaji. Baada ya kuangalia hapo mambo hayo, jambo jingine tu, ili uweze kuimarisha afya na raha, inatakiwa chakula ukitafune pole pole kama tulivyoona, ili mate yaweze kuchangamana vizuri na chakula na kiwe tayari kutumiwa na kuyeyushwa na dawa za tumboni. Hii ni Afya na Raha, ukurasa wa 59. Tunasoma kitabu cha Christian Temperance and the Bible Hygiene, ukurasa wa 51 na 52, anasema faida ipatikanayo kwenye chakula haitegemei kiasi kinacholiwa kama ilivyo kwenye mmeng'enyo thabiti. Kwa hiyo faida tunayopata kwenye chakula huwa haitegemei umekula chakula kingi kiasi gani, ila chakula ulichokula kimemeng'enywa vya kutosha, chakula ulichokula umekitafuna vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo unaweza ukaepusha tatizo la kutomeng'enya chakula, tatizo la upungufu wa lishe mwilini unaweza ukaliondoa kwa kuwa unakula chakula kwa kutafuna na unafaa na unatulia na kulipa tumbo muda wake.
Kitu kingine cha kuzingatia kwenye mfumo mmeng'enyaji wa chakula ili kuimarisha mmeng'enyo wake vizuri ni kula kwa wakati usiobadilika. Uwe na masaa maalum kwa ajili ya chakula chako. Kama ni chakula unakula asubuhi, dumisha hiyo kanuni ya kula asubuhi. Kama chakula kinachofuata unakula mchana, dumisha hiyo kanuni. Kama kingine unakula jioni, dumisha hiyo kanuni. Si unabadilika badilika, leo unakula saa 3, kesho saa 7. Anasema kula kwa wakati usiobadilika ni jambo la umuhimu kwa afya. Saa maalum ingewekwa kwa kila mlo. Katika saa hii kila mmoja na ale chakula ashibe, naye asile tena mpaka wakati wa mlo mwingine. Kuna wengi ambao hula wakati ambapo mwili hauhitaji chakula, hula wakati wowote zaidi ya nyakati za kawaida za milo, kwa kuwa hawana uwezo wa kutosha kujitawala na kuzuia tamaa yao. Wakiwa safarini, wengine wanapenda kutafuna tafuna chakula chochote kinachopatikana. Desturi hii huzuru sana afya. Kama wasafiri wangetumia chakula hivi hivi kinacholeta afya kwa saa maalum zilizowekwa, hawangeona uchovu sana kama waonavyo sasa, wala wasingeungua mara kwa mara. Afya na Roho, ukurasa 57 hadi 58. Muda ambao unapaswa uwache kati ya mlo mmoja na mwingine ni masaa 5 au 6. Anasema saa 5 au 6 zingepita katikati ya mlo mmoja na mwingine, na watu wanaofuata utaratibu huu wataona ya kwamba milo miwili yafaa kwa siku kuliko mitatu. Kumbe tunaona kwamba masaa 5 au 6 yanapaswa yapite kati ya mlo mmoja na mwingine, ile kulipa tumbo muda wa kumeng'enya chakula na lipate wakati wa kupumzika. Sio kwamba tumbo huwa linatumia muda wa masaa 5 au 6 kumeng'enya. Tumbo huwa chakula huwa kinakaa tumboni kuanzia saa 1 au hadi masaa 3 kulingana na aina ya chakula. Chakula chepesi kama mkate na matunda inachukua muda mfupi kukaa tumboni na kupeleka kwenye utumbo mwembamba kukamilishiwa umeng'enyaji. Lakini kinachotakiwa kwamba tumbo lipate muda wa kumeng'enya chakula masaa hayo 3 na muda wa kupumzika. Kwa hiyo wanahitajika masaa 3, masaa 5 hadi masaa 6. Hii imetoka kwenye huduma ya uponyaji 304. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na tabia hiyo ya kula baada ya masaa 5, kwa sababu tunaambiwa kwamba mmeng'enyo unapoanzia chakula kinapokuwa tumboni kinachukua masaa kama 1 hadi 3, kinapeleka kwenye utumbo mwembamba kinapoenda kuhitimishiwa umeng'enyaji wake. Kwa hiyo hii kanuni ni nzuri. Yohana anasema kwenye Letter and Manuscript volume ya 11, manuscript ya 53, mwaka 1896 paragraph ya 12 anasema kama chakula huliwa bila kuruhusu angalau saa 5 au 6 kati ya milo, viungo vya mmeng'enyo wa chakula vinafanya kazi kupita kiasi. Chakula cha jioni cha kuchelewa ambacho kinaliwa na wenye tabia ya kukaa kitazalisha kutomeng'enya na kupunguza hali ya kushibishwa na chakula kizuri, kwa sababu chakula kilicholiwa kimeng'enywa vizuri wakati wa kulala. Usumbufu unatokea wakati mwingine husababisha kupooza au kiharusi, na ni mwanzo na mwisho ambao ni kifo. Tumeiona hii nukuu inasema kwamba chakula kinapaswa kuliwa angalau masaa 5 au 6. Anasema chakula ambacho watu wenye tabia ya kuketi wanakula jioni sana, muda ukiwa umeenda, wenye tabia ya kuketi, kinazalisha hali ya kutomeng'enywa kwa chakula au indigestion, na wakati mwingine kinazuia hata kushibishwa na ile chakula cha kawaida. Matokeo yake wengi ambao wana tabia ya kuketi ni wahanga wa magonjwa ya kupooza na kiharusi. Sababu sio kwa sababu wanafanya kazi kupita kiasi, sababu ni ulaji wao wa kula chakula cha jioni, muda umeenda. Wengi wafanyakazi wanaoshinda maofisini chakula chao ni saa 3 saa 4 usiku, hivyo wanajiua wenyewe kwa magonjwa ya kupooza na kiharusi. Wengi wanaoishi katika maisha namna hii ni wahanga wa ugonjwa huu. Lakini watu wa kijijini ambao kazi zao ni za kutumia nguvu, watu wanaoshinda shambani ni vigumu kupata na ugonjwa kwa sababu misuli yao ya umeng'enyaji inaimarishwa na mazoezi. Kwa hiyo chakula cha jioni hakiwapi usumbufu kama wale wenye tabia za kuketi. Kwa hiyo tujitahidi, kama wewe ni wa mtu wa tabia za kuketi, ujitahidi ule milo miwili kwa siku, na mlo wa jioni unapaswa uliwe masaa mengi kabla kwenda kulala. Usile chakula unakaribia kwenda kulala, unazuru afya yako. Kitu kingine cha kuzingatia, anasema usiyaweke masaa ya kula karibu kwa pamoja. Usile chakula kwa karibu, lipe tumbo vipindi vya pumziko kamili, na chakula unachoweka kinywani Usikimeze bila kutafuna. Kama sheria, watu kwenye sehemu za ofisini hula chakula muda wote na katika matukio yote, na hiki ni chanzo cha magonjwa mengi na masumbufu. Ugonjwa wa gauti, kiharusi, kupooza na kifo ni matokeo. Inarejelewa tena kwa watu wanaokaa ofisini ambao chakula wanakula kila mara, wakiletewa pipi anatumia, akiletewa karanga anatumia. Maisha yao ni ya kuketi tu na kuketi na kula, kwa sababu ya kujimilikisha, wana pesa, wanaweza kula chochote kwa muda anaoona, na wanaona hakuna anachokifanya huko mtandaoni. Kwa hiyo kitendo cha kuwa unakula kila muda, matokeo yake inasababisha ugonjwa wa gauti au kiharusi na kupooza ambao tumeona, na kifo cha mapema. Kwa hiyo wafanyakazi wa ofisini wanajiua wenyewe kwa kula kila mara na kwa kula usiku sana. Tumeona nukuu ya juu. Kwa hiyo tujitahidi kama kazi zetu ni za ofisini, tudumishe tamaduni ya milo miwili na kati ya mlo na mlo yapite masaa 5 ili kudumisha afya ya mfumo wa umeng'enyaji. Jambo jingine linalopaswa kuzingatiwa ili kudumisha afya ya mmeng'enyo wa chakula, kuna mambo ambayo hupaswi kujihusisha nayo unapokuwa umemaliza kula. Hupaswi kujihusisha kwenye usomaji mkubwa sana au kufanya mazoezi magumu sana mara baada ya kula, haipaswi. Christian Temperance and the Bible Hygiene ukurasa 101 aya ya kwanza anasema kujihusisha katika kujifunza au kusoma au mazoezi mara baada ya kula huathiri mmeng'enyo wa chakula. Uwezo wa mfumo ambao unahitajika kufanya kazi ya mmeng'enyo huitwa kufanya kazi nyingine. Baada ya kula hupaswi kufanya mazoezi magumu ya kuchosha mwili. Wakati mwingine mazoea ya kwenda kula na kwenda kulala yanazuru sana afya. Anasema jambo jingine lililo baya ni kula nyakati zisizofaa, kama baada ya kufanya mazoezi au mchezo wa juhudi. Kwa hiyo tamaduni hiyo ya kula nyakati zisizofaa baada ya mazoezi ya juhudi au baada ya kufanya ya mchezo wa juhudi hairuhusiwi. Kitu kingine cha kuweza nisome Shuhuda ya nne ya Kanisa ukurasa wa 101 aya inasema chochote kinachoingizwa tumboni hubadilishwa kuwa damu na kuwa sehemu ya mwili. Kwa hiyo kumbe chochote kinachokula ndio kinachotengeneza damu. Tuliongea hapo tukasema kuna ini ambalo na mapafu. Damu huwa inatengenezwaje kutoka kwenye chakula au fisiolojia ya utengenezaji wa damu? Kwanza kabisa, baada ya chakula kumeng'enywa tumboni, kwenye utumbo mwembamba kinaanza kufyonzwa au tunasema absorption, kuingizwa kwenye damu. Kinachukuliwa na mfumo wa hepatic circulation au mfumo wa mzunguko kuelekea kwenye ini. Unachukuliwa na mishipa ya damu inaitwa portal vein. Inaichukua ile damu inaipeleka kwenye ini. Kwenye ini kipi huwa kinatokea na kazi ya ini ni ipi? Kwanza ini kwenye umeng'enyaji huwa linahusika kuzalisha ile bile au nyongo. Cha pili, ini linachuja sumu yote inayokuwa kwenye damu iliyotengenezwa tumboni baada ya chakula kumeng'enywa, kwa sababu baada ya chakula kumeng'enywa yale tunasema end product of digestion, yale mabaki ya mwisho yenye manufaa ya umeng'enyaji kama sukari, kama na vitu vingine vinavyozalishwa baada ya kumeng'enywa, yani vinachukuliwa kwenye mfumo wa damu kupitia portal vein, ambao ule mshipa wa damu unaelekea kwenye ini. Unapofika damu kwenye ini inakuwa ni damu iliyochangamana na mabaki ya mwisho ya umeng'enyaji au end product of digestion. Baada ya kufika kwenye ini, ini inachokifanya linaondoa kila aina ya sumu iliyokuwemo kwenye chakula. Labda ulikuta chakula kikiwa na sumu fulani, ile sumu inaondolewa kwenye ile damu iliyotengenezwa tumboni. Baada ya ile damu kuondolewa, baada ya sumu kuondolewa kutoka kwenye damu iliyotengenezwa tumboni na ini, ile damu inakuwa na sifa moja, inakuwa na mabaki ya chakula yaliyochangamana na damu, yametengeneza heterogeneous mixture, mchanganyiko ambao haujachanganyikana vya kutosha. Ule mchanganyiko unapelekwa kupitia sehemu ya kulia ya moyo. Unachukuliwa ule mchanganyiko unaenda kwenye moyo.
Inakuwa ni damu iliyochangamana na mabaki ya chakula. Inapofika kwenye moyo inaongezewa ile damu oxygen, inafanywa oxygenated. Inapoongezewa oxygen ile damu yale mabaki ya mwisho ya umeng'enyaji na ile damu vinachangamana na kuwa kitu kinachofanana au tunatengeneza homogeneous blood. Kwa hiyo kwenye kutengeneza damu kutoka kwenye tumbo, kwanza tumbo huwa linalitengeneza baada ya kumeng'enya chakula. Kama ni sukari inachukuliwa inaingia kwenye damu, ikiwa mchanganyiko wake haujachangamana vya kina na damu au tunaita heterogeneous mixture, unachukuliwa ule mchanganyiko unaenda kwenye ini. Kwenye ini kinachotokea ni kuchujwa kwa ile sumu iliyomo kwenye ile damu iliyozalishwa kutoka tumboni. Baada ya hapo inapelekwa kwenye moyo. Kwenye moyo ndipo kwenye mapafu. Kwenye mapafu ile damu inatiwa hewa na hivyo kutengeneza damu iliyochangamana vizuri. Kwa hiyo viungo muhimu katika utengenezaji wa damu kutokana na chakula ni tumbo, ini pamoja na mapafu. Anasema kubadilishwa kwa chakula kuwa damu ni kitendo cha ajabu kama tulivyoelezea, na wanadamu wote wanapaswa kuwa na akili juu ya somo hili ili kwamba vimiminika vya mmeng'enyo viweze kufanya kazi. Na mate kuchangamana na chakula, meno lazima yafanye kazi yake kwa makini na kwa kina. Ni Manuscript Release ya 3 ukurasa 350 aya ya 3. Kwa hiyo tumeona tukio la ajabu sana la kutengeneza la kubadilisha chakula kuwa damu. Tumeona viungo vitatu muhimu: tumbo, ini na mapafu yanasababisha. Kwa hiyo tuangalie kitu kingine kinachoharibu umeng'enyaji wa chakula au mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ni mawazo au huzuni. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba mmeng'enyo wa chakula umeunganika kwa karibu na mfumo wa fahamu. Akili inaongoza mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ubongo ndio unaosukuma uzalishaji wa vile vimeng'enya au digestive juice. Anasema ni Mind, Character and Personality, ukurasa wa 458 aya ya pili. Ni volume ya pili. Huzuni. Pale mtu anapokuwa na huzuni hufisha mzunguko wa damu katika mishipa ya damu na mishipa ya fahamu, na pia hurudisha kasi ya ini. Kwa hiyo kunapokuwa na huzuni, ini ambayo ni kiungo muhimu katika umeng'enyaji kwa kuzalisha bile na kwa kuzalisha pia na kwa kuchuja sumu, na kasi yake inaharibiwa pale mtu anapokuwa na huzuni. Pia huzuia mchakato wa mmeng'enyo wa lishe na ina tabia ya kukausha mifupa. Kwa hiyo huzuni ni mbaya, wasiwasi ni mbaya. Kwa hiyo unapokuwa na huzuni, ujue na mmeng'enyo wa chakula unakuwa dhaifu, matokeo yake unazalisha chakula kilicho damu iliyo na kiwango duni na kiwango kidogo. Kitu kingine tunapaswa kuzingatia hili: usile chakula aina nyingi za chakula katika mlo mmoja. Ni heri ule aina mbili au tatu za vyakula, kwa sababu ya jambo moja. Unapokula aina tofauti tofauti za vyakula vinasababisha baadhi ya vyakula vichelewe kumeng'enywa, kwa sababu unaweza ukachanganya chakula ambacho ni chepesi kumeng'enywa na chakula ambacho ni kinachukua muda mrefu kumeng'enywa. Kwa shida yake ni hiyo. Wakati mwingine inaleta kuto kumeng'enywa kwa sababu mnakula chakula cha aina nyingi kwenye mlo mmoja. Kitu kingine cha kuzingatia, kula kupita kiasi tumeona kwenye kitabu cha Council on Health kurasa 577. Anasema ni manuscript list ya 16 ukurasa wa 65 ya kwanza, anasema kipindi chakula cha aina nyingi kinapoingizwa tumboni katika mlo mmoja, matokeo ni kwamba kuna kuchanganywa kwa fikra na zinashindwa kushikilia mawazo au kuelewa maelekezo. Walimu wengi na wanafunzi kwa chanzo hiki huhisi kwamba wamefanya kazi kupita kawaida. Ukila chakula cha aina nyingi kinazuru mmeng'enyo wa chakula. Kingine ambacho kinazuru mmeng'enyo wa chakula ni kula haraka haraka. Kula haraka haraka inazuru mmeng'enyo wa chakula kwa kiwango kikubwa. Baada ya hapo Muda wa kula uzingatiwe. Unapaswa kuwa na saa maalum kwa ajili ya kula chakula chako na muda huo uliouweka. Anasema ni Handbook of Health, ukurasa wa 195 aya ya 6, anasema milo yetu inapaswa kuliwa kadiri iwezekanavyo katika masaa yale yale kila siku. Unapaswa kudumisha masaa yale yale ya kula kila siku kama nilivyoongea hapo mwanzo. Ukiona muda wa kula uliojiwekea umepita, ni heri usiahirishe kula hadi kwenye muda mwingine uliojiwekea. Kwenye kitabu cha Pacific Union Recorder Mei 22, ukurasa wa Mei 22 mwaka 1992 anasema katika familia utaratibu huu unapaswa kutawala. Wanafamilia wanapaswa kufundishwa tabia za mpangilio. Kunapaswa kuwe na wakati uliowekwa wa kuamka, wakati wa kufungua kinywa na wakati wa ibada moja kwa moja kabla au moja kwa moja baada ya mlo wa asubuhi. Kwa hiyo kumbe tunapaswa kuwa na utaratibu wa kujiwekea. Uwe na utaratibu wa kuamka, uwe na utaratibu wa kufanya ibada na utaratibu wa kula. Hii ndiyo tuliyoambiwa na Mungu ili tuwe watu wenye utaratibu. Baada ya kuona hayo, tumeona mambo ya msingi ya kuzingatia katika somo hili. Endapo ukizingatia fisiolojia ya mmeng'enyo wa chakula na jinsi ya kulinda mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, magonjwa mengi tungeyazuia. Mungu atubariki tunapotafakari haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.